Jarida la Daily Sun la taifa la Afrika Kusini limeripoti taarifa ya mwili wa kijana wa miaka 18 kuibiwa uume wake na kupelekwa kusikojulikana muda mchache mara baada ya kufariki dunia kwa ugonjwa wa kifafa. Katika mkasa huo uliotokea katika eneo la Daveyton katika taifa hilo la Afrika Kusini, imeelezwa kuwa wazazi wa kijana huyo ambao ni Portia pamoja na Beliam Jale wamesitisha shughuli zote za mazishi kwa ajili ya mtoto wao huyo kwa kuukataa mwili wa kijana huyo hadi hapo atakapojua sehemu hiyo ya siri ilikopelekwa na ni kwa madhumuni gani hasa. Mama wa kijana huyo aitwaye Portia mwenye umri wa miaka 39 amesema kuwa mwili wa mwanangu ulichukuliwa kutoka nyumbani ukiwa na viungo vyote vya mwili, lakini cha ajabu tumekuja kuuandaa kwa ajili ya mazishi na tumeukuta sehemu ya siri ikiwa haipo. Kwa nini hivyo? Amehoji mama huyo. Tayari polisi katika eneo hilo la Daveyton wameanzisha uchunguzi juu ya tukio hilo ambalo sio la kawaida kulisikia masikioni wala kulitazama hata kwa macho. Una mtazamo gani kuhusiana na mkasa huu ambao umetokea? Hiyo ni baada ya mwili kuwa umepelekwa ukiwa na viungo vyote, lakini ndugu wanakwenda kwa ajili ya kuuandaa, wanakuta sehemu ya siri haipo, na maswali yameibuka chungu nzima. Imepelekwa wapi? Kwa madhumuni gani? Na kwa nini? Hili swali pia ninakuachia wewe, pengine inatokea huyo ndugu utamzika labda kwa sababu asiendelee kuteseka, ama utaendelea kufuatilia hiyo kesi mpaka kufahamike hasa sehemu ambako sehemu hiyo imepelekwa, na kisha baada ya majibu ndo mwili uzikwe. Mimi naitwa Harith Jaha.